Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tafakari hii inalenga sherehe kubwa kabisa katika kanisa, sherehe ya Ekaristi Takatifu, au vinginevyo pia inajulikana kama sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe hii hufuata sherehe ya Utatu Mtakatifu, yaani Alhamisi baada ya kuadhimisha Dominika ya Utatu Mtakatifu huwa tunaadhimisha sherehe hii ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wazi sehemu zinazokuwa nyingi, basi sherehe hii husogezwa mbele na kuadhimishwa siku ya Jumapili, kwa sababu watu wengi, waamini wengi, ndipo wanaweza kupatikana na kuweza kusali kwa pamoja, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya pekee, Bwana wetu Yesu Kristo kutuachia mwili na damu yake kwa ajili ya kutulisha kiroho.
Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 8 aya ya 2 hadi ya 3 na aya ya 14 hadi ya 16a. Musa aliwaambia makutano, utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako. Neno la Bwana. Sifu Bwana, e Yerusalemu. Sifu Bwana, e Yerusalemu. Sifu Mungu wako, e Sayuni, maana ameakaza mapigo ya malango yako, amewabariki wanao ndani yako. Msifu Bwana, e Yerusalemu. Ndiye afanyaye amani mipakani mwako, akushibishaye kwa unono wa ngano, huipeleka amri yake juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana. Sifu Bwana, e Yerusalemu.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 10 aya ya 16 hadi ya 17. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 10 aya ya 16 hadi ya 17.
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, asema Bwana. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Haleluya, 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 haleluya.
Tusikilize somo la Injili kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 51 mpaka 58. Yesu aliwaambia Wayahudi, "Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu." Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, "Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule?" Basi Yesu akawaambia, "Amini, amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele." Neno la Bwana. Wana taifa la Mungu, tukirejea nyuma wakati wa Juma Kuu tuliadhimisha Alhamisi Kuu, na tunakumbuka wazi kwamba katika siku ile ya Alhamisi Kuu Bwana wetu Yesu Kristo alituachia amri kuu ya mapendo, akaweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, lakini vile vile na sakramenti ya daraja au upadirisho. Tunapoadhimisha sherehe hii ya Bwana wetu Yesu Kristo ya mwili na damu yake, kimsingi tunakumbuka ile siku ya Alhamisi Kuu Bwana wetu Yesu Kristo alipoweka Ekaristi Takatifu. Lakini wakati ule wa Alhamisi Kuu hatukuweza kufanya sherehe, mashangilizi makubwa Kwa sababu ambazo ni kwamba kesho yake Ijumaa Kuu tunakuwa tunakumbuka kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana kanisa likaweka siku hii maalum ili tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa aliyotuachia, yaani Bwana wetu Yesu Kristo kutuachia mwili na damu yake, chakula cha kiroho ambacho tukila na kunywa damu yake tunapata kuishi ndani yake na Yesu kuishi ndani mwetu. Maandiko matakatifu tuliyoyasikia, somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa anawaambia Wayahudi wenzake jinsi Mwenyezi Mungu alivyowapenda, jinsi Mwenyezi Mungu alivyowasafirisha jangwani kwa kipindi cha miaka 40. Anawaambia kwamba humo jangwani walipata matatizo mbalimbali, shida mbalimbali, changamoto nyingi. Walikosa maji ya kunywa, lakini baadaye akawapatia maji ya kunywa. Kulikuwa na nyoka waliowauma na kuwasumbua, lakini vile vile walikosa chakula, akawapatia mana ambayo hawakuijua kabisa, wao pengine walizoea mikate. Sasa somo hili Musa anawaambia kwamba wasimsahau Mwenyezi Mungu na yale yote aliyowatendea. Wasimsahau huyu Mungu wao na wamkumbuke katika maisha yao. Na pale ambapo labda katika maisha watafanikiwa, wasije wakadhani kwamba ni kwa nguvu zao. Ni Mungu huyu huyu, Mungu wa kweli aliyewakomboa, ambaye amewafanikisha katika yote na ambaye amewatoa katika maisha na shida mbalimbali. Tunajifunza nini mimi na wewe siku kama hii tunapoadhimisha mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo? Kwanza kabisa, kutoka katika somo hili tunajifunza kwamba tuwe watu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu anatutendea mengi mazuri. Mungu anatuepusha na shida mbalimbali. Mungu anatufanyia mengi ambayo hatuwezi tukayaorodhesha hata katika muda huu tukayamaliza. Lakini tujiulize, ni kwa kiasi gani tuna shukurani kwa Mungu kwa yale yote anayotutendea. Ni mara ngapi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kwa kusema asante Mungu, umenitendea hili katika maisha yangu, katika familia yangu, ndugu zangu, katika kazi ninayoifanya na shughuli nyingine nyingi. Maelekeo ya wanadamu mara nyingi tunapofanikiwa au tunapofanya shughuli zetu, mara nyingi tunafikiri ni sisi wenyewe tumeweza kwa nguvu zetu. Lakini tukumbuke tu watu wa shukrani kwamba yote haya tunayoyafanya ni kwa nguvu na ni kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana hata Mungu kuacha wakapata shida mbalimbali hawa Wayahudi jangwani, chakula, kosa chakula, maji na shida nyinginezo, alitaka wapate kujua na kugundua kwamba bado inabidi wamtegemee Mwenyezi Mungu. Tumtegemee Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Lakini somo la pili tulilosikia la Mtume Paulo anawaandikia Wakristo wa Korinto, akiongelea kwamba wawe na umoja kwa sababu ya mkate ule wanaokula, mkate ule wanaoumega ni unawaunganisha pamoja, ni mmoja na wao wawe na umoja, ni kitu cha muhimu sana. Kilichotokea ilikuwa ni hivi: Wakristo wengi waliokuwa pale kwenye kanisa la Korinto, wengi wao walitoka kwenye dini zao za jadi, au tunasema basi walikuwa ni wapagani. Lakini walipoongokea Ukristo, kuna baadhi ya ndugu zao wengi tu ambao walibaki katika maisha yao ya kawaida, kuabudu miungu, kutoa sadaka kwa miungu. Sasa ikatokea shida kwamba hao wamemwongokea Mwenyezi Mungu wakawa Wakristo, wenzao wamebaki katika maisha ya zamani ambayo si maisha ya Kristo. Sasa tuishi namna gani? Waishi namna gani? Wengine wakaanza kuwalaani wale ambao walibaki kwenye maisha yale, wengine wakaanza kukosa mahusiano mazuri na wao. Sasa Mtume Paulo ndiye anakuja anawaandikia hii barua kwamba wawe na umoja. Umoja ni kitu cha msingi, na kwa vile wanakula ule mwili mmoja, mkate mmoja wa Bwana wetu Yesu Kristo, hiyo iwe ndiyo alama ya umoja wao. Na hapa kwetu ni fundisho kubwa sana.
Sisi makanisani mwetu katika misa tunashiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo huyu mmoja, tuko mbalimbali, watu kila kabila, kila rangi, mataifa mbalimbali, tunashiriki mwili wa Kristo huu mmoja. Lakini ni kwa kiasi gani tuna umoja kati yetu? Ni kwa kiasi gani tunaonyesha mapendo kati yetu? Kama tunakula mwili wa Kristo, kama sisi ni wafuasi wa Kristo, tunashiriki huo mwili mmoja, lakini tumetengana, tumekosa mapendo kati yetu, hatuna ushirikiano, maana yake tunakuwa tunaenda kinyume na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, kinyume na lengo la Bwana wetu Yesu Kristo kutupatia mwili na damu yake, kwamba viwe ni vitu vya kutuunganisha kuwa wamoja. Tumuombe Mungu kabisa tujalie tunapoadhimisha sherehe hii kubwa, tu watu wa umoja na watu wa mapendo. Mlo kama kawaida katika mila zetu huwa ni alama ya kuonyesha kwamba tuna mapendo na tuko pamoja. Watu wakiwa wamechukiana, kati ya vitu ambavyo wakisuluhishana wakamaliza migogoro yao, kati ya vitu wanavyofanya huwa ni mlo. Wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, wanasema sasa tofauti zetu tumezimaliza. Mlo ni alama ya umoja, mlo ni alama ya ushirikiano. Kwa hiyo huu mlo mtakatifu, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, vituunganishe pamoja, ili Kristo akae ndani yetu na sisi tuwe ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la Injili tulilosikia kutoka Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 51 mpaka wa 58, Yesu amekuwa akiongelea juu ya kwamba yeye ni chakula cha uzima na kwamba yule anayekula mwili wake basi ataishi milele. Na alipoongea habari hizi, baadhi ya Wayahudi waliokuwa wanamsikiliza walikwazika kwamba tutawezaje kula mwili wake na kuinywa damu yake? Walikuwa hajajua ana maana gani. Kwetu sisi sasa hivi Yesu anapotupatia mwili wake, tunapokula mwili wake, anapotupatia damu yake, tunapokunywa damu yake, tunaelewa maana yake ni nini, kwamba tunaunganika na Bwana wetu Yesu Kristo, zawadi ya pekee aliyotuachia. Tunapoadhimisha sherehe hii na tunapokumbuka somo hili la Bwana wetu Yesu Kristo juu ya Ekaristi Takatifu, tunajifunza nini zaidi? Mama Teresa aliwahi kusema kama ilivyo mafundisho ya kanisa kwamba Ekaristi Takatifu ni kiini cha maisha yetu. Na akaendelea kusema kwamba ni vema tuanze siku kwa adhimisho la misa takatifu tukijitoa wenyewe pamoja na shughuli zetu kwa Mwenyezi Mungu. Naomba kila mmoja ajiulize kivyake, ni kwa kiasi gani au mara ngapi tunashiriki misa takatifu? Tupo watu wengi kabisa ambao tunakaa karibu na makanisa, lakini unakuta hatuji kusali au tunasali mara chache. Ni vema tumshukuru Mwenyezi Mungu, tulitafakari hii na tuanze maisha ya kushiriki misa takatifu. Hata misa za kila siku ni muhimu sana kama ukiweza, na hasa wale ambao mnaishi karibu na kanisa. Lakini kitu cha pili ningependa kuongelea maandalizi tunayopaswa kuyafanya kabla ya misa. Kabla ya misa utaona tunakuja kanisani, tumevaa vizuri, tumejiandaa vizuri kimwili, lakini kiroho tumejiandaje? Ni vema kwa mfano siku moja au siku mbili kabla kupitia masomo ambayo yatasomwa siku ya Jumapili au katika misa husika, kusudi unapokuja kanisani isiwe mara ya kwanza kuyasikia. Unapokuwa umeyasoma na wewe ukayatafakari, hata padre anapotoa ile tafakari mahubiri, unaelewa kwa urahisi, hakiwi kitu kigeni. Lakini vile vile kitu cha pili ambacho tunapaswa kukifanya katika maandalizi hayo hayo ni kuangalia roho zetu. Makanisa mengi huwa kuna nafasi ya sakramenti ya kitubio, mfano siku za Jumamosi, lakini hata siku za kawaida. Lakini kwa kiasi gani tunaijongea sakramenti ya kitubio ili tujisafishe roho zetu, na pale tunapompokea Bwana wetu Yesu Kristo tuweze kuwa safi kiroho. Tuijongee hii sakramenti ya kitubio ambayo inaonekana siku hizi idadi ya watu wanaoijongea inazidi kushuka. Tulizingatie hilo, tushiriki sakramenti ya kitubio ambayo inatuweka safi kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika misa takatifu. Lakini kitu cha tatu ni kujitahidi kuwahi Tunapoenda kanisani. Wapo baadhi ya waamini unakuta pengine bila sababu za msingi wanachelewa kufika kanisani, wanakuta misa imeshaanza, pengine masomo yanasomwa. Nadhani tubadilike, tujitahidi tufike muda wa kutosha kabla ya misa kuanza. Kuna makanisa mengine unakuta basi wanasali sala za asubuhi pamoja, mfano ni vyema tukashiriki hayo, au kama hakuna sala kwa mfano za asubuhi kadiri ya utaratibu wa kanisa husika, basi tufike dakika chache kabla ya misa kuanza, tutulie, tujiweke katika hali ya sala, kuliko kuja umechelewa unaingia kanisani basi mpaka utulie ujiweke vizuri, unakuta basi huwezi kuendelea vizuri na ile misa. Tujitahidi kuwahi, tutafute sababu za kuwahi, sio sababu za kuchelewa kanisani. Na vile vile tunafahamu kwamba Ekaristi Takatifu, neno Ekaristi au Eukaristia, maana yake ni shukurani. Tuwe washo wa shukurani kwa Mungu kwa yote anayotutendea, lakini tuwe na shukurani kwa wale watu mbalimbali tunaokutana nao katika maisha ambao wametufanya tuwe kama tulivyo. Kumbe mara nyingi utakuta sala zetu tunazozielekeza kwa Mwenyezi Mungu za kuomba, za kushukuru huwa ni chache. Tuwe watu wa shukurani. Lakini mwisho tuendelee kujiombea sisi wenyewe, tuwe waaminifu katika neno la Mungu, na vile vile tunaposhiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tuwe safi, tujiandae vyema. Lakini tuendelee kuwaombea wale ambao wametuomba sala zao, tuwaombee, lakini na vile ambao tunapaswa kuwaombea wale ambao pengine hawataki kusali, hawataki kuomba, na wenyewe tuwakumbuke. Nikutakie sherehe njema ya Ekaristi Takatifu. Mwenyezi Mungu akubariki na tuendelee kumshukuru Mungu. Akubariki Mungu Baba Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.